Kukaribisha katika michezo ya duniani leo. Moja kwa moja tunaanza na ligi ya soka ya hapa Marekani ambapo chama cha wachezaji wa ligi ya soka ya MLS ambayo ni ya Marekani wamekubaliana kucheza michezo yao katika majira ya joto kama ilivyopendekezwa katika jiji la Orlando, Florida, na kuwezesha ligi hiyo kuepuka kusimama kwa muda mrefu kutokana na janga la virusi vya korona. Chama hicho pia kimepigia kura kuondoa makali ya uchumi kwa msimu huu ikijumuisha kwenye bodi zao kupunguza mishahara. Mpango huo ulitangazwa na chama siku ya Jumapili na kwa sasa utapelekwa kwa wamiliki wa timu. Msimu wa MLS ulisimamishwa baada ya michezo miwili tu kufanyika hapo Machi 12 kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Undani wa taarifa wa michezo hiyo ya Orlando bado unaendelea kufanyiwa kazi, lakini kinachojulikana ni kwamba timu 26 na baadhi ya wafanyakazi watawekwa katika mahoteli na michezo kufanyika bila ya mashabiki kuwepo uwanjani katika kituo cha ESPN kilichopo katika eneo la Disney World. Ligi ya soka ya Uhispania inarejea ndani ya kipindi cha chini ya wiki 2 kwa klabu ya Real Madrid kucheza michezo yake katika kituo cha klabu hiyo. Madrid itakuwa mwenyeji wa klabu ya Eibar hapo Juni 14 katika kituo chenye uwezo wa kuchukua mashabiki 6,000 cha Alfredo Di Stefano, uwanja unaotumiwa hasa na klabu B uliopo katika eneo ambalo ni nje kidogo ya mji mkuu huo wa Uhispania. Kazi za ukarabati zinaendelea katika uwanja wa Santiago Bernabeu na utaendelea baada ya kufahamika kwamba michezo ya ligi iliyosalia itachezwa bila ya mashabiki uwanjani kwa sababu ya uwepo wa mlipuko wa virusi vya korona. Hapo jana katika mkutano wake wa kila wiki, rais wa La Liga Javier Tebas alithibitisha tarehe na muda wa michezo ya duru ya pili itakayofanyika baada ya kusimamishwa kwamba Sevilla na Real Betis zitapambana hapo Juni 11. Mchezaji Odion Ighalo anaelezwa kwamba ataendelea kubaki katika klabu ya Manchester United baada ya klabu hiyo kukubali kutangaza rasmi kwamba imeongeza muda wake wa kubaki kwa mkopo na klabu ya Shanghai Shenhua mpaka mwezi Januari mwakani 2021. Mshangao ulitokea baada ya mshambuliaji huyo wa zamani wa Watford alipofanya mabadiliko katika siku za mwisho ya usajili katika timu ya ligi kuu ya China mwezi Januari. Lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 kwa haraka alionyesha cheche zake ndani ya Old Trafford. Ighalo ameshafunga magoli manne katika michezo nane aliyocheza katika klabu yake ambayo amekuwa ni mshabiki toka alipokuwa mdogo. Ni janga la virusi vya korona ndilo limefanya msimu usogezwe mbele na kusababisha kupita kwa muda wa mwisho wa kuwepo kwa mkopo ambapo tarehe ya mwisho ilikuwa ni Mei 31. Mabingwa wa ligi ya soka ya Ufaransa Paris Saint-Germain wamemsaini mshambuliaji Mauro Icardi kutoka klabu ya Inter Milan ya Italia kwa kandarasi ya miaka 4. Icardi alijiunga na PSG kwa mkopo na amekuwa akifanya vizuri kwa kuifungia klabu hiyo magoli 20 katika michezo 31 wakati ligi iliposimama kwa sababu ya janga la virusi vya korona. PSG imefanya uamuzi wa kumnunua mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kutoka Argentina na kumpatia mkataba utakaomfanya awepo klabuni hapo mpaka mwezi Juni ya mwaka 2021. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusiana na masuala ya kifedha, lakini vyombo vya habari vya Italia vimeripoti kwamba usajili huo umegharimu dola milioni 55 na marupurupu zaidi. Maandamano yakiwa yanaendelea kwa wiki sasa hapa Marekani kufuatia kifo cha mwanaume mmoja mweusi George Floyd, bingwa mara tano wa dunia wa mbio za magari Lewis Hamilton aliposti katika mitandao yake ya kijamii akikosoa hatua ya mashindano ya Formula 1 kukaa kimya kuhusiana na tukio hilo. Aliandika kwamba yeye ni mtu mweusi na mpaka sasa yupo peke yake. Ameongeza kusema kwamba hakubaliani na wale wanaofanya uharibifu, kuchoma moto majengo na wizi, lakini anaungana na wote wanaoandamana kwa amani. Amesema kwamba hakutakuwa na amani mpaka pale viongozi watakapoamua kufanya mabadiliko ya kweli. Amesema jambo hilo halipo Marekani peke yake, bali pia tatizo hilo lipo Uingereza, Uhispania na Italia pamoja na maeneo mengine duniani.